Habibi Muhammad akapigwa mawe, akapigwa mawe tena. Wale ambao waliompiga mawe Habibi Muhammad ni watoto wadogo wenye umri wa miaka kama 7, 6, 8. Sasa wale ndo walikuwa wakimpiga mawe Mtume Muhammad, wanaokota mawe wanampiga mawe. Lakini kwa bahati nzuri, nyuma ya Habibi Muhammad kulikuwa kuna sahaba. Sahaba huyo anaitwa Zaid bin Ars. Zaid bin Ars alikuwa anamkinga Mtume Muhammad, anamkinga. Alikuwa anaona afadhali yeye apigwe mawe, apigwe mawe, apigwe mawe kuliko Habibi Muhammad. Alikuwa anaona bora yeye apigwe mawe aumie kuliko Habibi Muhammad. Habibi Muhammad, Habibi Muhammad, Habibi Muhammad, sallu ala nabi. Anyie amumpendi mtume nyie, wana hivyo tena. Sasa ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, sallu ala nabi, sallu ala nabi. Nasikia huku peke yake, huku sisikii hata nusu, hata kidogo sisikii. Sallu ala nabi. Naam, hapo imeisha. Sasa ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad akapigwa mawe, lakini alivuta subra, na Allah tabaraka wa taala alikasirika, alikasirika. Kwa nini mtume wake apigwe mawe? Kwa nini mtume wake apigwe mawe? Allah alikasirika, alikasirika Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tafuta kimfuko, alafu hayo hizo tisa uziweke. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala alipokasirika akamtuma malaika wake, malaika Jibril. Ya Jibril, nenda kwa mtume wangu, nenda kwa mtume wangu, nenda, nenda kwa mtume wangu, nenda kwa mtume wangu ukamwambie aombe chochote kwa wale waliompiga mawe tuwaadhibu au tusambaratishe ule mji au tuwaue wote waliokupiga mawe. Omba, omba. Mtume Muhammad akapewa chance, akapewa nafasi, lakini Mtume Muhammad akasema hapana, ya Allah, hapana, hapana, usiwaadhibu. Katika migongo ya wale walionipiga mawe watatokea watu ambao watapigania dini ya Uislamu, watalingania dini ya Uislamu, wala hawataogopa lawama za wenye kuwalaumu, hawataogopa lawama za wenye kuwalaumu, hawataogopa lawama za wenye kuwalaumu. Hawataogopa lawama Aliangalia nini? Nani anajua hivyo? Hakuna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye aliangalia kuna watoto, na adhabu ya Allah ikija haibagui huyu mtoto, huyu mkubwa, huyu mzee, huyu kijana, inapitia. Allah ana uwezo wowote, anaweza sisi sote akatufisha, na sisi sote Allah anaweza akatuweka tukawa hai, na Allah anaweza, Allah azza wa jalla anaweza kwamba watu humu duniani, dunia nzima wakafa mmoja mmoja, na ndio maana leo hii watu tunakufa mmoja mmoja, anakufa huyu anafuata huyu, kufa huyu anafuata huyu, anakufa huyu anafuata huyu. Allah na yeye ndiye anajua maisha yetu sisi, tutaishi miaka mingapi? Allah anajua. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapigwa mawe. Alivyopigwa mawe alivuta subra, lakini sivyo hivyo tu Mtume Muhammad Wa kana auladuhu sab'atu, thalathatu abnau Abdullahi, Qasim wa Ibrahim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad, Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Alikuwa na watoto wake saba, alikuwa na watoto wake saba, thalathatun abnau, watatu wa kiume, watatu wa kiume ambao ni Abdullahi, Qasim wa Ibrahim na Ibrahim. Wa arba banatun, na wanne wa kike ambao ni Fatima, Zainab, Ruqayya na Ummu Kulthum.
Takbir! Takbir!
Lakini alipewa mtihani mmoja. Mtihani huo Mtume Muhammad alifiwa na watoto wa kiume watatu wote, alafu akafiwa na watoto wa kike watatu, akabaki mtoto mmoja ambaye anaitwa Fatima. Basi alipofiwa na watoto hao sita, akabaki mtoto mmoja, washirikina wa Maka wakamcheka, kwa sababu washirikina wa Maka walikuwa wanajali sana watoto wa kiume kuliko watoto wa kike. Washirikina wa Maka walikuwa wakipata watoto wa kike, basi wakifikisha umri wa ukubwa ukubwa kidogo, miaka 3 mingapi, wanawachimbia shimo, alafu wanawafukia mzima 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 mzima, ambaye mtoto yule akiwa hai, lakini wanamfukia. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo sasa Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam yeye alivyofiwa na watoto watatu wa kiume, kwa sababu washirikina wa Maka walikuwa wanaamini hivi kwamba watoto wa kiume wakikua watasaidia familia, watasaidia nini? Familia. Lakini wenyewe wanavyojua watoto wa kike hawana nini? Hawana lolote. Kwa hiyo walikuwa wakiwachukua, wakiwachimbia shimo, wakiwafukia. Sasa walivyoona wamefiwa na watoto watatu wa kiume, Allah tabaraka wa taala akateremsha sura ambayo Allah tabaraka wa taala anasema wadduha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Sura hiyo Allah tabaraka wa taala aliteremsha sura hiyo kwa sababu washirikina wa Makka walikuwa wakimcheka Mtume Muhammad wakisema kwamba Mtume Muhammad ameishiwa. Amefanyaje? Ameishiwa.